Na kwa idhini yake Allah mambo yatakaa sawa. Una tatizo la ganzi, una tatizo la viungo kuuma, una tatizo la kuparalaizi, una tatizo viungo kukata mawasiliano, mwingine ana tatizo mpaka macho hayaoni vizuri. Fanya kazi, tengeneza dawa hii na insha Allah ifanyie kazi, mambo yatakaa sawa sawa. Kuna vitu vya kutafuta, tafuta vitu hivyo nitakavyokuelekeza. Baada hapo tengeneza dawa yako hii nitakayokuelekeza, na insha Allah hilo tatizo litakuwa limekwisha. Cha kwanza, mtu kama huyu atafute kitu kinachoitwa nta. Nta. Hii inapatikana nyuki wanapotengeneza asali, katika yale masega ya asali inapatikana kitu kinachoitwa nta. Kitu cha kwanza atafute nta. Halikadhalika kuna kitu chengine atafute karafuu maiti. Karafuu maiti akienda katika maduka ya dawa asili inapatikana, ambayo ukiiweka katika mafuta ama ukipika utakuta ina asili ya kuyayuka. Karafuu maiti. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachukua nta yake anaitia katika sufuria yake. Ikiwa sufuria imekwisha pata moto, ile nta ina tabia ya kuyayuka, itayayuka. Baada ya kuyayuka nta ile ataweka karafuu maiti. Karafuu maiti. Baada ya kuweka karafuu maiti ataweka kuna kitu kinachoitwa Ezekiel Zamda. Nayo ataipata vile vile katika maduka ya dawa ya asili. Kitu cha tatu hicho atatia Ezekiel Zamda katika hiyo sufuria yake inayochemka. Na tunamwomba mtazamaji atie hivi vitu kwa mtiririko. Cha kwanza nta ichemke vizuri mpaka iyayuke. Kitu cha pili atie karafuu maiti. Kitu cha tatu atie Ezekiel Zamda. Kitu chengine atakachoweka ataweka kitu kinachoitwa halmiti, nayo inapatikana katika maduka ya dawa ya asili, halmiti. Vile vile baada ya kuweka hicho ataweka mafuta ya alizeti ambayo yatakuwa yamechanganywa mafuta haya ya alizeti na mafuta ya ndimu, yatakuwa vile vile yamechanganywa na mafuta ya kitunguu saumu. Bimaana awe kashapika pamoja mafuta ya alizeti, mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu. Haya matatu awe kayachanganya kwa pamoja wakati yanachemka. Baada ya kuyachanganya kwa pamoja atakuja kutia katika huu mchanganyiko niliyomwambia.